Kwa sheria za dini Islama, Qur'ani na Sunna kuzisoma. Kwa sheria za dini Islama, Qur'ani na Sunna kuzisoma. Alosema Rasuli.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, enyi wafuatiliaji wa channel pendwa kabisa, channel Istiqama, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Allah njalie mimi na wewe na mgeni tarajiwa tuwe miongoni mwao. Sema amin, amin ya rabb amin.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na vipindi vyenu vizuri kabisa, kipindi cha Bustani ya Maarifa, na leo tuzungumzia maneno adhimu kabisa, maneno ya mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qurani tukufu.
Wa alaikum salam.
Lakini pia tulenga mambo mengi ambayo yanahusiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno tukufu kabisa. Na mgeni wetu ambaye atafikisha haya si mwingine bali ni Sheikh wetu mpendwa Sheikh Zubair Rashid. Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah rabbil nashukuru.
Mzima inshallah. Umetunawirisha.
Alhamdulillah.
Karibu sana katika Jazakallah.
Na nyinyi mmetunawirisha pia.
Labda tukupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu Sheikh wetu Zubair Rashidi, imamu wa msikiti wa Ali ibn Abi Talib pale Mawali, lakini pia ni ametoka kule Tanzania katika mji wa Wabora, Tabora. Karibu sana
Mashaallah.
kwa Sheikh wetu Muhammad Mbega kule, Allah amuhifadhi.
Naam, sahihi shekhe wangu, naam.
Sheikh wangu, bila shaka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno tukufu ambayo ni mwongozo katika maisha ya binadamu, maisha ya Muislamu hasa duniani na kesho akhira, ili apate kuokoka na awe pahala salama salimi. Lakini pia Qur'ani inazungumzia sana swala zima la kuzingatia au kuifanyia tadabburi Qur'ani. Hili swala bila shaka lina mengi ya kuyasema. Mojawapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika Qur'ani hii inaongoza katika yaliyo ya sawa kabisa.
Allati hiya aqwam.
Tadabbur Qur'ani, Sheikh Zubair, linaanzia wapi?
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma.
Allahumma amin.
Tadabbur al-Quran ni jambo la muhimu sana, na Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja kwenye Qur'ani sehemu tofauti tofauti, na kuna wakati limekuja sarih kataja kabisa tadabbur, na wakati imekuja kimfumo mwingine, lakini maksudi yake vivi ni nini?
Bila shaka. Naam, naam. Moja kwa moja.
Tadabbur, ambayo kwa Kiswahili tunasema ni mazingatio.
Tadabbur. Naam. Naam, naam, naam.
Na tadabbur, watu wa lugha kwa Kiswahili chepesi wanasema tadabbur maana yake ni kuzingatia
Kuzingatia. Kulifahamu neno au kufahamu aya kiundani zaidi.
kiundani zaidi, na hasa makusudio yake unapotazama kiundani zaidi kuendea kwenye makusudio yaliyokusudiwa.
Allahu akbar. Aha, naam, naam, naam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja neno tadabbur ndani ya Qur'ani, anataka sisi tuizingatie kiundani, na baada ya kuzingatia tufanyie kazi yale ambayo tumezingatia.
Allahu akbar.
Kwa maana kama ni maamrisho tufanyie kazi maamrisho, kama ni makatazo tuyaache makatazo.
Naam. Tukatazike. Naam, naam.
Sasa tukija katika ufahamu au mtu atungea atauliza hii tadabbur, mbona kitu chepesi chepesi, yani tunakisikia sana.
Ni kitu gani? Naam, naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Sad aya 29 anasema, ba'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Allah anasema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun
Allahu akbar.
liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab.
Ayat. Naam. Naam, naam, naam.
Hii aya tunaisoma
Naam, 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 naam.
tumeihifadhi, lakini ukija katika upande wa kuifahamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameongea vitu viwili.
Naam.
Ameongelea Qur'an al-Karim na akaongelea tadabbur ndani ya Qur'an al-Karim,
Masha Allah Ta'ala. Kwa hiyo kwa Kiswahili anasemaje?
kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kitabun anzalnahu ilaik, Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha kwako e Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mubarakun, kikiwa kimebarikiwa.
Kwako ewe Muhammad.
Kwa maana Qur'anul Karim kwanza kabisa ni mubarak.
Allahu akbar.
Hatuhitaji kupata baraka sehemu nyingine wakati Qur'an tunayo katika majumba yetu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ile
Chenyewe ni baraka na sababu ya baraka ya kila atakayeshikamana nacho.
aywa, ndio maana unakuta kila nyumba ya Muislamu kuna msahafu ameweka, alafu anatafuta baraka, mwingine anatafuta baraka nje wakati baraka anayo ndani.
Naam.
Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza anatuweka sawa kwamba Qur'ani ni Mubarakun.
Allahu akbar.
Lengo lake nini sasa baada ya mubarak? Allah anasema liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzingatia aya zake.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hapo ndo kwenye nukta yetu ndio inakuja maudhui nzima ya mazingatio.
Naam, naam.
Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuiteremsha Qur'ani na kuweka baraka ndani yake, yani kitu ambacho utakachokitaka mwanadamu popote pale, chochote kile, rejea kwenye Qur'ani.
Ina maana baraka katika mali, watoto, nafsi, kazi, mshahara na kila kitu.
Kila kitu chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaweka kaidi, hakuifunga. Kasema tu mubarak, hajasema mubarak katika elimu, kasema tu mubarak, kisima.
Allahu akbar. Kisima cha baraka.
Kwa maana sasa wewe mwenyewe unategemea unataka baraka gani?
Naam, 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 naam.
Liyadabbaru, lengo kubwa wazingatie aya zake.
Ayati. Allahu akbar. Sio kwa ufahamu wa juu juu.
Sio fahamu wa juu juu. Tunasoma mashallah, sasa hivi kuna tafsiri za kila aina zipo, za Kiingereza, za Kiarabu, za Kiswahili, itegemea na mtu lugha yako ipi.
Naam, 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 naam. Naam.
Tunafahamu tafsiri. Na angalia Mwenyezi Mungu hapa hakusema kwamba liyufassiru ayatihi, hakusema wafasiri, sababu ukija katika fani ya tafsiri kuna vitu inabidi uwe navyo vya kilugha si nini, kwa hiyo na watu maalum.
Naam, naam. Ufasaha, naam, naam, naam.
Aha. Kwa hiyo ishi kuja katika swala la kutafsiri Qur'ani, kuna mabobezi ambao wameshatafsiri wapo. Tafsiri
Ambayo pia ni mambo saidizi katika tadabbur.
ni njia ya tadabbur.
Naam.
Hasa Allah alipokuja kusema liyadabbaru, kwa maana sasa tuzingatie yale ambayo tumekwisha yajua.
Allahu akbar.
Kwa maana fupi ni kwamba tadabbur haihitaji mtu ukawa bobezi katika fani yoyote, bali jinsi gani umeelewa ile aya.
Ile Qur'an. Naam, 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 naam.
Ina maana tukisema kwamba unaweza ukasoma aya ya Qur'ani ukatafsiri kwa tafsiri ya Abdullah Saleh Farsi maarufu, alafu ukaifanyia mazingatio
Naam. Allah minhu. Naam, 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 naam. Kufuatana lugha unayoifahamu wewe.
unaifahamu.
Naam.
Kwa hiyo lengo Allah anataka katika Qur'ani tuizingatie. Akasema waliyatadhakkara ulul albab, na wapate kukumbuka watu wenye akili.
Ulul albab. Naam, naam. Wenye akili.
Wenye akili kina nani?
Allah. Allah ni wale ambao ahlul ilmi ambao watakuwa wana hamu ya kuifahamu, kuielewa, kuizingatia na kuifanyia kazi Qur'an.
Ahlul ilm. Aiyo, kuifanyia kazi Qur'an. Kwa maana wale ambao tayari wameshaipokea Qur'ani na wameamua kuifanyia kazi.
Allah. Mashallah taala. Kwa hivyo lakini pia baada ya ufafanuzi mzuri kabisa kuhusu swala zima la tadabbur Sheikh wangu Zubair Rashid, lakini pia kwa nini Allah ametuamrisha tuzingatie, tufanye tadabburi ya maneno yake baada ya kuyateremsha katika moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam. Na baada ya utangulizi huu niliotoa, kuna mfano huwa napenda kuupiga na sasa hivi nitautoa mfano huu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuzingatie kama tulivyosoma katika sura Sad na tukavyoona katika sura zingine.
Naam. Tafadhali. Ndio. Naam.
Lakini kuna swali mtu anaweza kujiuliza la kawaida tu kwamba mimi hapa umenitambulisha sasa hivi Zubair Rashid, wako wanaonijua na wapo wasionijua kabisa, ndio kwanza wananiona leo.
Naam. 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 Ndio, ndio, ndio.
Itokee uwaambie kwamba huyu Zuberi mnayemuona ni tajiri mkubwa sana Afrika, na imani 90% utakataa.
Na. Na.
Na wewe mmoja wapo kwanza kuwa unaongea huku unakataa pia kwamba lakini atokee mtu aseme, tumchukulie mtu maarufu yani Bakhresa mathalan au Mo Muhammad Dewji, kwamba hawa ni matajiri wakubwa sana Afrika, wanajulikana.
Naam. Naam. Wanajulikanwa.
Mtu hatotikisa kichwa kwamba moja kwa moja.
Naam.
Sasa unauliza swali kwamba inawezekana mtu mimi kaisha niona na unamwambia kati ananiona anakataa, lakini kuna mtu ambaye hajawahi kumuona wala hamjui, mathalan Bakhresa, anakubali.
Ndio. Naam.
Kwa nini mimi akataa yule akubali?
Aha, kwa nini?
Unaona? Jibu linalokuja hapo, ungekuwa na watu tungewauliza, lakini hawapo. Jibu linalokuja hapo ni kwamba wamemkubali Bakhresa kuwa ni tajiri kwa vile anavyovimiliki.
Na muonekano wake.
Hawamwoni, hawamjui, anavyovimiliki tu kwamba ana kiwanda na nini. Kwa vile vitu wakiviangalia vinawathibitishia na kukinaisha kwamba huyu ni tajiri, lakini mimi hana cha kijua.
Tajiri.
Kwa hiyo itakuwa ni vigumu kuamini kama mimi ni tajiri.
Mpaka uwahakikishie.
Wajue kwamba anamiliki hiki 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 hiki.
Naam, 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 naam.
Nafikiri umenipata hapo vizuri.
Sana, sana, sana.
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kwa sisi tumjue kupitia Qur'ani yake.
Wama qadarullaha haqqa qadrihi.
Aiwa.
Naam.
Na kuna vitu vingi ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amevitaja, ameviongelea. Tuvijue hivyo vitu ili tuweze kumjua yeye ni nani.
Ah.
Tukishamjua ni nani, tutamwabudu sasa kisawasawa na tutakuwa na uyakini kwa vile vitu ambavyo tunaviendea.
Tutampa heshima anayostahili.
Nastahili. Lakini maalasaf shadid, kwa shekhe mmoja katika moja ya mawaidha yake, Sheikh Fadhil Suleiman, katika madai wakubwa sana, na yeye ni mdau wa tadabbur, anasema kwamba Qurani ni kitabu ambacho kinasomwa sana duniani.
Naam. Mashallah taala.
Na ni kweli kinasomwa sana na kila aina ya watu.
Naam. Masaa 24. Naam.
Naam. Lakini kwa bahati mbaya ni kitabu ambacho kinasomwa sana lakini hakieleweki.
Subhanallah.
Tunasoma Qurani sana lakini kile tunachokisoma hatukielewi.
Naam, naam. Sijui sababu iko hapa Sheikh Zubair.
Tumekosa hiyo liyadabbaru ayatihi, kuzingatia aya zake.
Tadabbur. Kuzizingatia aya zake. Naam, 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 naam.
Leo ukipita, nenda mji wote duniani unaojua, ukutana na Waislamu 10 utakuta watano mashallah, bil ahkam, kila kitu kusomea unatikisa kichwa.
Naam.
Mwambie sasa, ulisoma hapo umeelewa nini? Mungu anakusudia nini?
Allah.
Atakuletea tafsiri.
Naam, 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 naam.
Mwambie hapana, zama kidogo. Tupe makusudio ya Mwenyezi Mungu, anataka nini hapo?
Naam, naam, naam. Ndio maana Sheikh Zubair, labda kama utaniunga mkono, masahaba wakati ndio inateremshwa Qur'ani kupitia kinywa tahara cha Mtume sallallahu alayhi wasallama, walikuwa hawahami aya 10 mpaka wazifahamu, wazitadabburi, wazizingatie, wajue maana zake, tafsiri yake, wazitekeleze amri zake, wakatazike kwa makatazo yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kisha baada hapo, baada ya kuzihifadhi wanakuzikariri, wanahama kwenda aya 10 zifuatazo.
Wasema Mtume sallallahu alikuwa akiwafundisha ilmu wal amal, wal amal ma'an, kwa maana wanasoma ilmu hili afu wanaifanyia kazi,
Alilmu wal amal. Mashallah taala. Allahu akbar, Allahu akbar. Hivi ndivyo inavyotekelezwa aya hii.
alafu ndo wanaenda zingine 10.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa kwa mtu anaweza kusema kwamba maana masahaba walikuwa wazito sana kuelewa aya 10 tu, alafu sio kama anafundisha siku moja mpaka waelewe ndio waende zingine.
Naam.
Lakini ukweli ni kwamba Mtume sallam alikuwa anaenda nao kwa muundo wa kimazingatio, wanachokisoma wamekielewa, afu wanaendelea mbele. Nitakupa mfano mmoja tu.
Tafadhali, tafadhali.
Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, tunamfahamu ni sahaba ambaye katika masahaba wakubwa, na alikuwa ni sahaba ambaye anapopia sana mambo ya khairi, khalifa Mtume sallam, amiri almu'minin.
Naam. Naam, khalifa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Katika history tunasoma kwamba alihifadhi Suratul Baqara miaka mingapi? Takriban 800.
Allahu akbar, mpaka kaitimiza.
Suratul Baqara. Kwa kijana wa kawaida ukimwambia anza kushangaa sana. Miaka ina maana Umar alikuwa hifadhi yake nyepesi, miaka 800
Mzito wa kuhifadhi. Leo kijana kwa siku 3 4 kahifadhi.
yote Baqara.
Naam.
Lakini ukifahamu aya hii vizuri, hii liyadabbaru ayatihi, ukasoma na hii hadithi ya Mtume sallam kwamba alikuwa akiwafundisha 10 ayat la yujawizu hata ya'lamu ma fiha min al aywa, hawahami mpaka waifahamu vizuri.
Naam. Naam, min ahkam wal naam.
Ukifahamu vitu hivi viwili, hautakuwa na shaka kwamba alikuwa anasoma anahifadhi, lakini kimazingatio,
Yani yeye anahifadhi tuseme kiwango fulani, tuseme aya 5 10, kwanza anajipima katika mzani wa Qur'ani, mimi nimesimama wapi?
afu anazifanyia kazi. Aha. Niko wapi?
Je, nimeisha tekeleza hizi ili nihame ni hifadhi nyingine, au bado nikae katika hizi hata kama itakuwa ni mwaka mzima?
Kwa yuko radhi abaki na aya moja au aya mbili hata wiki nzima, lakini cha msingi zile aya amezifahamu vipi?
Allahu akbar. Na ndo ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi, kana Qur'an yamshi ala ardhi, ni Qur'ani ambayo inatembea katika ardhi.
Sallallahu alayhi. Aha, ala sah.
Hili pia labda ungelizungumza Sheikh Zubair
Naam, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba walienda kumuuliza Bi Aisha radhiallahu anha an khuluqi nabii sallallahu alayhi wasallam, vipi ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam?
sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mashallah taala.
Bi Aisha aliwajibu kwa ibara ambayo ndogo sana.
Na yani mtazamaji hapa atategemea labda Bi Aisha tawaita njooni na makaratasi na makalamu tuziandike.
Mwandike, alikuwa akiamka anafanya hivi, mchana anafanya hivi, akitembea.
Naam, naam.
La,
Na mke wake kadha na jirani kadha na nani kadha. Naam.
aliwajibu tu akasema kana khuluquhu alquran.
Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Unaona ibara hiyo?
Naam, naam.
Kwa ukitaka kumjua mtume angalia nini?
Qur'ani.
Quran.
Na Qur'ani ni Mtume.
Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Naam.
Maana yake nini maneno haya ya Bi Aisha? Yaani wanazuoni wanasema hii hadithi inaweza kuitafsiri kwa meza mijalladat.
Naam.
Hadithi hii tu.
La shak, la shak.
Kwa maana ukifuatilia tadabbur kama tulivyosema, ukaifahamu, ukaizingatia vizuri, kwa maana ukaizingatia Qur'an na kuifahamu, alafu ukaifanyia kazi, Unavaa uhalisia. Sisi tunachofanya kitu kimoja makosa, Sheikh Rashid.
Naam. Tafadhali.
Tumekuwa tunasoma Qurani, tunaona kana kwamba inawahadithia wale kule. Hatuvai sisi uhalisia kwamba Mwenyezi Mungu anaongea na sisi.
Anatukusudia sisi, laqad kana fi qasasihim ibra liuli albab.
Aha.
Allahu akbar.
Sasa sisi tunavyotafsiri haraka haraka kwamba ulil bab, wenye akili, wewe unajitoa.
Akili
Si unaelewa hapo?
Sana ni sawasawa na vitu na watu wanaojitoa kabisa katika mahesabu ya kifo, kama wanaokufa ni wengine, sio mimi, pamoja naye ameandikiwa.
Aha. Sio mimi. Sasa tungekuwa tunafanya Mtume sallallahu alikuwa anafanya kwanza, anavaa ule uhalisia.
Ile awe kiongozi na mfano
Kitabu anzalnahu ilayka liyadabbaru, Mungu asema liyadabbaru kina nani? Unaweka swali. Liyadabbaru ati kina nani?
wote hajawataja,
Tunaingia maki ndio sisi. Yani sio kama ukisema wazingatie wale kule kina nani?
ndio. Naam, naam,
Sasa tunasema wazingatie, ma sisi tuzingatie aya zake.
naam.
Sasa
Dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, wote.
mutaqin nani wewe? Na sisi tunaingia.
Naam.
Kwa kama tungekuwa tunageuza hizi makusudio na kuona kwamba Mwenyezi Mungu anaongea na sisi, anatupa message sisi, tungebadilika.
Labda tulifunge zaidi. Mwenyezi Mungu anazungumza na mimi, Mwenyezi Mungu ananiambia mimi, ananikataza mimi, ananiamirisha mimi.
Aiwa. Mimi moja kwa moja. Aiwa.
Naam.
Qur'ani ni mfano wa dostor, na ni katiba. Tuseme sio mfano, sababu ukisema mfano bado umeidogesha. Ni katiba.
Allahu akbar.
Kila daula, kila nchi ina katiba zake.
Ndio.
Katiba maana yake ni mwongozo wa mfumo wa nchi hii itaenda hivi. Kila taasisi, jumuiya zina katiba zao.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa katiba, mfumo, anataka tutembee katika mfumo huo.
Mfumo wa maisha.
Kwa maana tukienda nje huo mfumo tumeporomoka. Sasa mfumo wetu ambao tunataka tufuate nini? Ni Qur'an.
Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira kadhalika atatka ayati fanasitaha tunsa.
Ayatu wakadhalika al-yawma tunsa.
Allahu akbar. Naam, naam.
Kwa hii ni mifano ambayo inaturudisha sisi sasa kuweza kuangalia Qur'an. Na maana tuondoe mazoea.
Naam.
Sisi tuna mazoea kwamba mtu Muislamu kwamba Qur'an anasema Qur'an mimi naipenda sana.
Naam.
Na kweli anaipenda. Kutaka kumuudhi Muislamu chezea Qur'an.
Naam. Chokoza Qur'ani au mtume wake au Mungu wake.
Lakini tumuuliza vizuri, unaipenda Qur'an, unaielewa? Nakwambia ndio, nayo nyumbani.
Naam.
Kweli nyumbani anayo, lakini imekuwa kama pambo. Inawekwa pale juu ya kabati, msaafu tena unawekwa juu watoto wasifike.
Naam. Naam.
Unafutwa vizuri, unapulizwa, unarudishwa pale. Akitaka kusoma amefungua sura Yasin, qul huwallahu al-asr, karudisha.
Naam. Tabaraka al-Kahfi yawm al-Jum'a. Assalamu alaykum.
Asalamu alaykum.
Lakini hapa Sheikh Zubair, naona kama unamnongoneza mtazamaji, unamwambia innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Mutiu. Aiwa.
Hakika.
Lazima kitu ambacho unakipenda kwa dhati utakitii, utakifata.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sisi kama kweli tunathibitisha kwamba tunaipenda Qur'ani, tugeuze sasa, itoe katika tutoe zile ada zetu ambazo tumezoea kuhusu Qur'ani.
Sura fupi kabisa katika Qur'ani ni kwapi mimi na inna atainaka. Je, inna atainaka ni mfumo katika maisha yangu? Qul wallahu ahad naisoma tabbat yada kila siku, niko nayo kwenye sala zangu.
Je, ni mfumo?
Je, ipo?
Kwa maana mtu ambaye anafanya mazingatio, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa ameongelea aya fulani, tumesoma aya fulani katika Qur'ani, tumeelewa aya fulani katika Qur'ani, ukisikia ile aya lazima itapiga alama kichwa chako.
Ngozi yako itasisimka, nywele zako zitasimama.
Allah asema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum
Wajilat. Allahu akbar.
wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim.
Zadatuhum imana. Naam. Yatawakkalun.
Vitu vingapi Sheikh hivi?
Vingi. Naam.
Vitatu vitajwa. Ya kwanza wajilat, zadatuhum wa ala rabbihim.
Qulubuhum zao imana. Yatawakkalun.
Okay, sisi tunasoma Qur'ani na ni Waislamu mashallah. Tena tunaweza kusema sisi labda waumini.
Naam.
Je, hivi vitu vitatu tunavyo?
Rudia tena vitatu hivyo Sheikh Zubair, mtazamaji avizingatie.
Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah,
Hakika waumini wa kweli hapa.
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu, anapotajwa
Allah jalla jalalu.
wajilat qulubuhum, nyuso zao zinapata hofu. Kwa maana mtu nyoyo zao, Moyo pale pale unasisimka, pata hofu.
Nyoyo za
Kwa maana aliotajwa ni mtu aliotajwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muumba jalla jalalu.
Muumba jalla jalaluhu.
Na kuna mfano mdogo tu.
Labda mfano huu twende katika mapumziko mafupi, turudi tumtamanishe mpendo wa mtazamaji. Sheikh wangu Zubair utaniwa radhi kwa hilo, lakini pia Sheikh Zubair ana mengi ya kuyasema. Mpendo wa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko yetu mafupi, kisha tutarudi ili tumwachie uwanja tena Sheikh wetu Zubair Rashid mbora wa Tabora, ili aendelee kumimina yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu atamjalia kuifikisha. Baki hapa bwana, channel yako, channel pendwa, channel Istiqama.
Kwa sheria za dini Islama, Qurani na Sunna kuzisoma. Kwa sheria za dini Islama, Qurani na Sunna kuzisoma. Alosema Rasuli muadhama.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo kitamu kabisa, tukiwa bado tuko na mbora wetu wa Tabora Sheikh Zubair Rashid. Karibu tena Sheikh.
Asante, asante.
Labda tuendelee pale tulipofikia na mfano ambao ulikuwa umetaka kuwafikishia ndugu zetu wapendwa watazamaji.
Naam. Mfano tumesoma aya kuhusiana na vipi muumini awe.
Naam.
Kwa sababu muumini anatakana awe na vitu vitatu. Kwanza, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, akitajwa Mwenyezi Mungu moyo wake upate hofu,
Hofu, woga.
woga. Tukasema kwamba, nikasema nitatoa mfano
Naam.
hapa tulipokaa mimi na wewe, adondoke nyoka au mtu arushe nyoka pale, pap.
Naam. Naam.
Sheikh Rashid, na imani huwezi kukaa ulipo,
Tuingia na hofu bila shaka.
utatafuta mlango uko wapi? Yaani tutaenda kukutana nje, afu kila mtu atauliza katoka toka vipi nje, kwa kuona tu hofu ya yule nyoka.
Naam. Hofu. Ndio, ndio, ndio.
Lakini nyoka ni kiumbe wa Allah, ni kiumbe katika viumbe wadogo sana, dhaifu sana. Lakini kilichokutia woga kukimbia ni ile jina nani?
Nyoka.
Nyoka.
Naam, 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 naam.
Sawa?
Ndio.
Na mfano vitu vingine, simba na nani na nani na nani. Sasa itakuwa vipi anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu muumini ambaye anathibitisha kwamba anamuamini Mwenyezi Mungu wala hatikisiki? Kwa maana yule ambaye, na hii Allah anasema anapotajwa, na hata ukisikia unatembea ukasikia anatajwa Allah, au kaona mtu anasoma kamtaja Allah, pale pale nitakana ubadilike.
Allah. Naam.
Ukijiona hujabadilika, jiulize kwa nini. Hiyo ya kwanza. Ya pili, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatu iman, zikisomwa aya zake Allah, imani inafanyaje?
Inaongezeka.
Inaongezeka. Sisi tuna kila siku katika sala zetu za faradhi tunasoma Qur'ani, kwenye madaris tunasoma, kwenye magari tunafungulia Qur'ani.
Ndio.
Sasa hizi tunazosoma na kuzisikia aya hizi za Allah zinaongeza imani?
Na ndio swali la kujiuliza kila mmoja.
Aiwa. Ikiwa tu kila siku tuna swali msikitini, maimamu wanatusomea, tunasikiliza kwenye idhaa mbalimbali, tunaona imani haizidi, mtu ajiulize kwa nini
Leo tunapata watu, Sheikh wangu mpendwa Zubairi Rashidi, kwamba yani wanakarahika watu pale imamu anapozidisha kidogo.
anapozidisha.
Na kuna kauli ya Uthman ibn Affan, kama sijakosea, anasema lau tahurat qulubukum ma shabi'at min kalamillah, nyoyo zenu zingetakasika basi msingi ya shiba maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Radhiallahu. Aiwa.
Hili pia Sheikh.
Imtihani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamwambia Bilal, tupe ladha. Yaani unapofika muda wa swala Mtume anakuwa na hamu Bilali.
Arahna biha.
Aiwa.
Naam, naam.
Watu wanakuwa na hamu ikimiwa swala waswali na isomwe ndefu. Lakini leo
Wanatafuta msikiti wa imamu wa inna atainaka.
ina ataina kul huwallahu wal asr.
Taban inna atainaka ni sura tunaiheshimu na taadhima na heshima, naam, lakini nasema watu wanatafuta.
Naam, sah. Aha. Lakini kwa nini zikisomwa aya ndefu au sura ndefu watu wanakasirika?
Naam, kwa nini?
Kwa utagundua bado imani zetu hazijawa sawa, bado zinacheza.
Zina mushkil, zina mushkil, zina mushkil.
Ile zadatuhum imana ile bado ina mushkil. Kwa hii sasa ni kazi uzuri wa kusoma tadabbur, mtu anajipima mwenyewe. Yaani hapa tunapoongea mtu mwenyewe ajiulize nafsi yake, hivi ni kweli nikisoma Qur'ani mimi nabadilika? Na kama unasoma kimazingatio kujua Mwenyezi Mungu anakutaka nini, imani itazidi na machozi utatoa.
Bila shaka, bila shaka. Naam.
Lakini kama unasoma au unasikiliza alafu akili yako iko sehemu nyingine, huwezi kutikisika wala imani haiwezi kuzidi. Ndio leo utashangaa anaweza kuja qari mzuri, anasoma kwa sauti nzuri, kwa ahkamu, anaghani nini, lakini anasoma aya nzito, aya za kusisimua, aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaahidi mambo mazito, anatoa amri, mtu anacheka zid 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 zid, mashallah, kama mpira.
Naam. Naam. Ndio, ndio. Wanashangilia kama mpira.
Lakini kama alikuwa anajua Mwenyezi Mungu anaongea vipi, asingefanya vile.
Hapa inavyoonyesha Sheikh wangu kwamba amezingatia sauti na lahni na kughani kwa msomaji, hajazingatia maneno anayosema.
Aiwa, hajazingatia kwamba Mwenyezi Mungu anakusudia nini
Huenda anafanya dhambi au qari anasoma dhambi ambalo yeye mwenyewe analo.
analifanya, lakini kwa sababu akili yake haiko katika kuzingatia kile anachokisema au kile anachokisikia, hawezi kutikisika wala imani haiwezi kuzidi.
Na hii labda ni mtihani katika mitihani Sheikh,
Na wallahi hili kama ni masheikh uliongea bidi tengezewe maudhui kabisa.
au mtego wa shetani.
Aiwa, shetani ameahidi atakuwa mbele yetu, nyuma yetu, kulia kwetu, kushoto kwetu, juu, chini. Na shetani anatuzunguruka hivi.
Allahu akbar. Naam.
Na kitu cha kwanza anachokifanya ni kuiondoa hii Qur'ani katika maisha yetu.
Akiliweza hilo kuweza kila kitu Sheikh.
Ndio anaenda analitafuta.
Allahu akbar.
Analitafuta.
Allahu. Sheikh wangu, kwa sababu ya vipengele ambavyo tumedhamiria kufikisha ni vingi, tungeweza labda twende katika vipi mtu ataweza kuzingatia Qurani tukufu, vitu saidizi labda ambavyo vitamsaidia kuwa anazingatia Qurani au anatadabburi katika wakati anasoma Qurani.
Aha. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kumfanya mtu moyo wake ukafunguka ili aweze kupokea Qur'ani. Kwa sababu Qur'ani sehemu yake ni katika moyo. Allah anasema nazala bihi ruhul amin ala qalbika.
Naam, naam. Ala qalbika. Naam, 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 naam.
Kwa hiyo sehemu yake Qur'ani ni katika moyo.
Mashallah.
Na moyo ni kama tuseme kama hafidha nini ya kuwa
Sehemu ambayo ina save mambo, inahifadhi mambo.
yani nataka chukua kwa dunia sasa hivi ni kama memory eh?
Memory card. Naam.
Kwa maana yenyewe ina sasa moyo unachukua mazuri, unachukua
Najaza. Inna fil jasadi la mudgha. Naam, naam.
hadithi ya Mtume sallallahu.
Naam, naam, naam.
Sasa wanasema Waarabu adidani la yajtamaani, kwamba wanasema Kiswahili mafahari wawili hawakai zizi moja, kwa maana sehemu moja.
Naam, naam. Na wapinganizi wawili hawakai sehemu moja. Naam.
Kwa wale wafugaji huwezi kumchukua dume la mbuzi na dume la mbuzi kuweka sehemu moja, watapigana muda wote.
Naam. Naam, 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 naam.
Sasa ikiwa katika moyo mtu anataka anasema kwamba nataka sasa niweze kuizingatia Qur'an, tunamwambia kwanza ondoa uchafu uliopo katika moyo wako,
Naam.
ambao uchafu huu sasa ndio unaitwa amradhul qulub, maradhi na magonjwa ya moyo.
Safisha, safisha, safisha moyo kwanza.
Safisha moyo,
Fagia.
ondoa kabisa, kwa maana ondoa yote ambayo yanamchukiza Allah, ili Qur'ani iweze kubakia katika moyo wako,
Allahu akbar. Au ondoa yote yanayosababisha Qur'ani kutoingia ndani ya moyo.
ndani ya moyo wako.
Naam, naam, naam.
Sasa hapo ndio pa kuzingatia, yani kila mtu sasa hapo Allah anasema balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira.
Basira. Maadhi.
Kila mtu anajijua, yani wewe unasema mimi bana sijijui.
Naam, naam. Naam.
Shekhe, mtu muongo anajijua mimi muongo.
Naam.
Mtu mnafiki anajijua. Yani mwenyewe anaanza lakini mimi bana nimezidi.
Naam.
Mwenyewe nafsi yake anamwambia.
Anajikosoa.
Hawezi kusema na mimi mimi bana mimi sijui hasadi nini, wakati anajua nafsi yake ana hasad.
Hapendelei khairi watu wenzake, afu anajikataa kwamba ni hasidi.
Na maadamu unajua ulichonacho, anza kukiondoa. Alafu sasa uikaribishe Qur'ani itulie. Lakini kama hautaondoa, Qur'ani haiwezi kukaa sehemu chafu.
Ni kitu kisafi takatifu.
Kitu kisafi takatifu na hakikai isipokuwa sehemu iliyokuwa safi na takatifu.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hapo sasa kuna vitu vingi na kuna mifano mingi sana.
Tafadhali.
Hata ni ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ameitaja. Allah anasema zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu kweli walikuwa wanakaa pamoja na Mtume lakini hawaelewi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allah sema minhum man yastami'u ilaik hata idha kharaju min indika qalu lilladhina utul ilma madha qala anifa.
Naam. Qala anifa.
Angalia,
Alikuwa anasema nini?
wamekaa na maana ni maswahaba wanamsikiza Mtume anaongea, anatoa darsa, lakini yeye amekaa pale haelewi.
Na
Akitoka nje anamwambia Sheikh Rashid, alikuwa anasema nini Sheikh pale?
Subhanallah.
Sisi tulikuwa wote ndio, lakini sasa hao tunao hatuna?
Wapo.
Wapo.
Anza kukaa muhadhara kuanzia mwanzo hadi mwisho hajaelewa moja.
Tayari huyo kuna kitu kimefungwa katika moyo wake.
Allahu akbar. Au kutu Sheikh, barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun.
Makanu yaksibun, yale ambayo wanafanyaje, wakiachuma.
Walikuwa wakiachuma. Naam, naam.
Kwa ina maana hapo mtu kila anapotenda madhambi, kufanya maasi, Allah subhanahu wa ta'ala anatia kutu katika moyo wake, tia baka jeusi haikai.
Allahu akbar, Allah. Na Qur'an haiwezi kukaa pahala pana kutu Sheikh.
Na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu atamzuilia kufahamu maneno yake.
Subhanallah.
Kwa hatafahamu, atakuwa anasikia Qur'an nasomwa inapita huku inaondoka, anasikia mawaidha yanapita huku inaondoka,
Subhanallah, subhanallah. Allahu akbar. Ndio maana Sheikh unakuta mtu labda saa zingine hata miaka 10 anasikia mawaidha hajabadilika.
na anasoma. Kuna mwingine sio kusikia tu. Kuna mtu shekhe, tangia umezaliwa wewe unamuona anasoma mpaka unapata mvi anasoma,
Lakini muongo, tapeli, mwizi, mzinifu.
yote kayakusanya.
La hawla wala quwwata illa billah. Nasallallahu alaihi wa sallam.
A'udhu billahi min dhalik.
Sheikh, labda kuna kama kuna sababu zingine?
Katika sababu hizo kuna nataka some katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema in general maradhi ya moyo, sema ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum as-sukhriya wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna.
Khayran minhum. Naam. Wala naam. Khayran minhum. Naam.
Allah anatuzuia hapo tusifanyaje?
Tusifanyane maskhara, tusidharauliane.
Tusidharauliane, tusidogeshane.
Naam. Naam, naam, naam.
Yaani mtu asijione yeye ni mbora kuliko mwingine. Angalia Mwenyezi Mungu akatumia mfumo gani? Ya ayyuhalladhina amanu. Kwanza kaongea na watu waumini.
Waumini.
La yaskhar. Hii ni watu wa lugha wanasema ni amri, si ndio?
Naam, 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 naam.
Anaamrishwa nani?
Katazo, anakatazwa muumini asifanye
Ambaye ni ndio turudisha sawa. Kwa maana hapo sio waumini wale, anatukataza sisi tusidharauliane wanaume kwa wanaume wala wanawake.
Anikataza mimi. Kwa wanawake.
Wanasema ni vigumu sana mwanaume kumfanyia sukhri, yani kumfanyia dharau mwanamke, na mwanamke kumfanyia dharau mwanaume. Ila mwanaume kwa mwanaume kawaida,
Na.
yule na nini yule.
Na.
Mwanamke kwa mwanamke ni kawaida. Ndio maana leo ukienda katika sehemu unazokaa vijiwe vile, wanaume kwa wanaume watakuwa wakipita mwanaume wanamsema, wanawake kwa kwenye vijiwe vyao akipita mwanamke atamsema.
Na. Subhanallah ta'ala, sallallahu alaihi.
Kwa la yaskhar qaumun min qaum. Kwa hiyo haya ni maradhi ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuyatoe.
Ije pahala pake Qur'an.
Asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un asa yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum.
Naam. Anfusakum.
Kwa maana nafsi zenu msizione ni bora. Wala tanabazu bil alqab, msitane majina mabaya. Bi'sa lismu alfusuqu ba'da al-iman.
Baada al-iman.
Hizi aya zote zipo Allah ameanza na kukataza la.
Na maulama
Kwa maana ni tatizo ambalo hili litatuzuilia sisi kuweza kufanyaje?
kuingia kupata Qur'ani katika nyoyo zetu.
Kupata Qur'ani katika nyoyo zetu.
Na ndio maana maulama Sheikh Zubair wakasema kwamba katika Qur'ani neno lolote lile au katazo lolote lile ambalo limekuja katika Qur'ani ambalo limeanziwa na la, basi sio kabira min al-kabair.
Aiyo. Kwa sababu paka hata mzazi, huu mfano wa kawaida sana, lillahi almathalul a'la.
Naam.
Mzazi tu unapokuwa na mtoto wako, kuna lugha ukiongea hapa najua leo baba kabadilika. Kuna lugha ukiongea anaweza akafanya.
Hapa ndio.
Kwa hiyo hebu acha hiyo, atashika tena. Acha.
Hapa kaliki hapa.
Anaona
Naam, naam.
hapa nikisha dakika moja kibao kimekuja.
Naam. Kuna ulaini fulani na kuna ukali.
Kuna leni fulani. Lakini sasa Mwenyezi Mungu amekuja kwa ukali na ametaja vile vitu kwamba hiki kiko hivi kiko hivi.
Naam.
Na ukisoma katika Sura Hujurat, kwa mtu anayetusikiliza na anafuatilia, ajaribu kufungua Qur'ani aone aya 11 12, aya imetaja hiyo.
Naam.
Lakini ukija katika jambo lingine kubwa ni kibri,
La ilaha illa Allah. Majivuno, kiburi,
majivuno, kujiona mtu kwamba yuko juu,
ana umimi.
ana umimi.
Naam.
Allah anasema ndani ya Qur'an, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq,
La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
nitaondoa aya zangu kwa wale ambao wanafanya kiburi katika ardhi bila haki.
Wana kiburi, wana kibri.
Mtu mwenye kiburi shekhe hawezi kuelewa. Allah anaziondoa aya zake, hawezi kufahamu.
Allahu akbar. Kwa sababu ni vazi la Mwenyezi Mungu.
Aywa, Alkibriya ridai wal azamati izari.
Ridai. Naam, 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 naam.
Kwa maana ya ukubwa ni wa Mwenyezi Mungu tu, utukufu ni wa Allah tu.
Wewe nani mpaka ujivune? Wewe ni nani?
Sasa kama mtu anataka kujivuna hivi, Mwenyezi Mungu asema saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila.
Naam. Yattakhidhuhu sabila. La, naam. Yattakhidhuhu sabila. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kwa hiyo kibri ni katika madhambi makubwa ambayo yanamzuia mtu kufanyaje? Kuweza kufahamu Qur'ani.
Hapa duniani hatofahamu Qur'an na kesho kiyamani hana pepo. La yadkhul janna man kana fi qalbi mithqala dharra min kibr.
Mithqala dharra, na dharra ni watu wanani wa maabara, mnajua.
Naam, naam.
Watu wanasema ni mdudu chungu, lakini wataalamu wanasema kwamba dharra ni zaidi ya mdudu chungu, yaani mdudu ambaye huwezi kumuona kwa macho, chembe chembe hai.
Sel. Chembe chembe hai. Allahu akbar. Naam.
Sasa sisi viburi hivyo tunavyo, hatuna?
Navyo.
Tunavyo. Ndio mimi sina kiburi bana, hapana. Shekhe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani Iblis kwa kosa hilo.
Nasallallahu alaihi wal afia. Naam. Dhambi la mwanzo kabisa.
Dhambi gani alifanya?
Kibri.
Kibri. Kibri chenyewe cha nini? Alikataa kumsujudia Adam.
Baba yetu Adam.
Na ilikuwa ni kutekeleza amri ya Allah tu.
Naam.
Ni kutekeleza amri ya Allah, lakini akaona kwamba haiwezekani, kafanya kibri.
Kibri.
Sasa sisi mangapi Allah ametuambia tuache, alafu hatujaacha? Sio kiburi?
Alafu tunataka tufahamu Qur'an.
Aiyo.
Na sisi makatazo ya kutofahamu Qur'an tumejipamba nayo.
Tumejipamba nayo. Sasa ikiwa Ibilisi alilaaniwa na kufukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu kwa kufanya dhambi moja, sisi tuna madhambi makubwa Allah tunusuru nayo watu wanayafanya, ambayo ndani yake yamebeba zaidi ya kiburi, yaani kiburi ambacho la mathila la, hakina mfano.
Subhanallah ta'ala. Na tunataka tufahamu Qur'an.
Kuna watu wanafanya mambo ya qaumu Lut.
La ilaha illallah alayhi salam.
Kuna watu wanafanya mambo ya zinaa, kuna watu wanakula riba, wanasagana.
La ilaha illallah. Wanasagana, ushoga.
Ni madhambi mengine ambayo Mwenyezi Mungu aliangamiza umma mzima.
Wajaala aliha safilaha.
Safilaha.
Allahu akbar.
Allah ameangamiza umma mzima kwa madhambi hayo. Wengine Mwenyezi Mungu amegharikisha mji mzima.
Mwingine kabadilisha mji mzima kaubeba kwa bawa la Jibrili juu chini.
Leo anafanyika kawaida tu. Sasa hii sio kiburi mbele ya Mwenyezi Mungu?
Huwa nasema Sheikh Zuberi, kama labda mtanisahihisha, yani madhambi mengi ambayo wala asia mitume wote yapo leo.
Yote hapo. Naweza kusema zaidi kwa sababu leo hii watu wanahamasishwa wengine wafanye. Watu yani imekuwa ni kwamba usipofanya basi kitu fulani hupati. Kwa hiyo inabidi watu wahamasishwe wafanye.
Na ndio maana mmoja katika maimamu alimuota Iblisi akasema ni fursa adhima nimuulize kaifa tughwi nasa ya Iblis, unapotosha vipi watu ewe Iblis? Akasema laqad kuntu bilbariha uallimu nasa turuqa ad-dalal walakinahum asbahu al-yawma yuallimunani turuqa ad-dalal.
Yaani watu wanamfundisha yeye.
Sasa wamekuwa walimu sasa.
Wamemzidi. Aiwa. Kwa hiyo ala kuli hali kwamba na kiburi vina aina nyingi, anwaa al-kibri ziko nyingi.
Na ndio.
Kuna mtu kujifakharisha kwa nasaba yake, cheo, mali zake, rangi yake, yani ilmu yake.
Nasaba, cheo na rangi yake na
Zote ni kibri hizo. Tuseme kwamba sijui kwamba kibri iko hivyo.
na
Zote ni kibri. Na kila kibri Mwenyezi Mungu ameletea dawa yake.
Allahu akbar, Allahu akbar. Labda dawa hizi tuende katika mapumziko alafu turudi tena Sheikh wangu mpendwa Zubair Rashidi. Mpendwa mtazamaji, mashallah Sheikh wetu Zubair Rashidi mbora wa Tabora bado ana mengine ya kuyasema, lakini pia tutakwenda katika mapumziko yetu ya pili.
Inshallah.
Tutarudi tena ili apate kumimina yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjaalia kuyafikisha ili ya mwongozo kwangu na kwako. Baki nasi na channel yako pendwa ya Istiqama, turudi baada kidogo inshallah.
Kwa sheria za dini Islama, Qurani na Sunna kuzisoma. Kwa sheria za dini Islama, Qurani na Sunna kuzisoma. Alosema Rasuli muadhama, kauli za
Tumerudi wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya mwisho ya kipindi cha leo ili tupate suluhisho kutoka kwa Sheikh wetu Zubair Rashidi kuhusu haya mambo ambayo tumezungumza leo, hasa tumezungumzia swala zima la tadabbur Quran. Lakini pia Sheikh ametaja wazi kabisa kwamba maasi Mengi ambayo tunayafanya ni kwa sababu ya kufunga milango ya kuingia Qurani katika nyoyo zetu, hatima yake tusifanye tadabbur, tusizingatie Qurani. Sheikh wangu, assalamu alaikum tena.
Wa alaikum salam.
Mimi na furaha sana leo kuona wewe Sheikh. Barakallahu fik.
Mashaallah.
Sheikh wangu, bila shaka katika Qurani kuna aya nyingi ambazo zimelitaja swala zima la kuzingatia au tadabbur Qurani tukufu.
Mashaallah.
Labda hilo pia tuligusie ili liwe ni hatima katika kipindi chetu cha leo.
Inshallah. Lakini vile vile liwe ni ufunguo. Sababu tungeweza kusema sasa mbona tadabburi ndio nini? Mbona atueleza tu, lakini tufanyaje?
Na na na
Kama tulivyosema kwamba Qur'ani yote unaweza kuifanyia tadabbur.
bila shaka.
Lakini kuna baadhi ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka moja kwa moja. Mfano katika Sura Muhammad Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, kwa nini hawaizingatii Qur'an?
La ilaha illa Allah.
Au katika nyoyo zao kuna makufuli yamefungwa, kufuli zimelokiwa.
Makufuli.
Sasa tadabbur, tuje na mifano kama ulivyosema, ili mtu afahamu sasa, au yeye mwenyewe akikaa anaweza kaifanyia kazi hii tadabbur. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Sura Abasa anasema falyanzur al-insanu ila ta'amihi.
Taamihi. Naam, naam, naam.
Allah anasema mwanadamu aangalie chakula chake. Kwa tuweke hapo, tuweke swali hapo. Tukiangalia chakula vipi?
Allahu akbar.
Sasa ukimuuliza mtu atajibu vyote anavyo, chakula.
Ni mlo.
Ukiangalia vipi? Uchukue tonge lile uangalie usoni. Na kwa nini Mwenyezi Mungu akuulize hivyo? Tulitoa mfano Bakhresa na mimi hapa kwa wanao tangia mwanzo.
Naam, naam.
Tukaona kwamba tumemjua Bakhresa kwa vile anavyo vimiliki.
Miliki.
Katika hizi aya ambazo Mwenyezi Mungu anataka tuangalie viumbe wake, anataka tumjue kupitia viumbe hivyo. Tumjue kupitia vitu hivyo. Allah anataka uangalie chakula kwa jicho la pili. Paka kimefika kwako, zile prosesi zake, mchakato wake ule.
Ukiangalie kuna mvua ilinyesha naam.
Anna sababna almaa sabba. Lakini kwanza umechukua punje ukaweka ardhini. Ushaweka punje ardhini, unachofanya wewe unaondoka zako.
Ondoka zako.
Hauji ukawa unaivuta ile. Ukishaiweka pale, au analeta mvua.
Allahu akbar.
Thumma shaqaqna al-ardha, kisha tunachana ardhi.
Shaqqa. Naam.
Kwa ile hatua ya kuleta mvua, Mwenyezi Mungu amesifia mvua akasema ma'un mubaraka, maji yenye baraka. Kwa maana mvua, kwa mvua inaposhuka inashuka na baraka.
Waanzalna minas samai maa mubaraka, na baraka zake.
Ardhi Allah anaiamrisha inachanika, hauchani wewe kwa uwezo wako, kudra ya Allah hiyo.
Antum tazraunahu am nahnu?
Am nahnu zari'un, inatoka, unatoka mmea unakuwa mpaka una punje moja imetoa mashume sijui mashuke 10, kila shuke moja imetoa punje 100.
Allahu akbar. 10 au 100. Naam.
Mnakula watu, yani umeweka punje moja mnakuja kufaidika watu 100.
Ndio, ndio, ndio.
Unaona? Kwa Allah anachotaka uangalie chakula, uangalie katika mfumo huo,
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar.
utamjua Allah.
Naam, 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 naam.
Mfano mwingine Allah sema awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbid, hivi hawamwangalii ndege anapokuwa anapaa angani, anakunjua mbawa na kukunja.
Naam, wayaqbid ma yumsikuhunna.
Huyu ndege anairuka huyu. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna aliyemzuia kule isipokuwa ni Arrahman, Allah subhanahu wa ta'ala.
Illa arrahman. Arrahman mwingi wa rahma. Naam.
Sasa je, sisi tulishawahi kujiuliza, Mungu anasema awalam yarau, manake sisi hawaoni, manake nyinyi wanadamu hamuoni, hamuoni ndege.
Wewe Zuberi hauoni? Wewe Rashidi hauoni?
Aywa, hauoni. Kwa sasa tujiulize, ni nani ambaye alishafanyia kazi aya hii?
Ni mimi. Naam.
Alishafanyia kazi?
Naam.
Naam. Kwa sasa kama mtu hajafanyia kazi, ajiulize, kweli Qur'ani bado kazi. Aya, kuna aya zingine Mwenyezi Mungu anasema a antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha, je, nyinyi mna maumbo makubwa yenye nguvu am mbingu ya Mwenyezi Mungu?
Allahu akbar.
Mazingatio hapo ni kujipima wewe na mbingu. Vyote viumbe vya Allah. Lakini kiumbe wewe unaweza kujipima na kiumbe mbingu?
Hata siku moja, hata siku moja huwezi kujilinganisha wewe na binadamu kama wewe walioumbwa awali huko nyuma huko katika historia.
Hata siku moja. Aiyo. Itakuwaje mbingu?
Naam.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafanya tadabbur aya hiyo, atatulia afu atajiangalia, hivi mimi na mbingu vyote ni viumbe wa Allah hawa, lakini mimi ni kiumbe dhaifu sana.
Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai
Kaifa khuliqat Sasa watu ambao wanafanya tadabbur na mazingatio, anafuatilia Mwenyezi Mungu kwa nini kasema nimwangalie ngamia. Kwa utamwangalia ngamia, kwa kumwangalia ngamia utajua utukufu wa Mwenyezi Mungu, sababu ngamia kuna vitu vyake anavyo, anasema ana miza yake, ana vitu vyake amepambanuka navyo kuliko wanyama wengine.
Naam, naam. Wengine cha kusikitisha sana Sheikh wangu mpendwa Zuberi ni kwamba wanayoyazingatia zaidi haya ni wengine. Wanaona Qur'ani imesema nini, kwa nini Mwenyezi Mungu kataja ngamia? Wanaanza kufanya utafiti, wanafuatilia, alafu sisi tunaanza kujifakhirisha ambayo sisi tunayo wenyewe kwenye Qur'ani yetu hii
Aha. Wanatuandikia afu wanatuletea. Miaka 1000 na mia ngapi nyuma na 400 na kitu Mtume akatuelezea sallam.
zaidi. Naam, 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 naam.
Ina maana sisi ndio tungekuwa wa kwanza kuelezea sifa za wanyama, sababu unapomwangalia ngamia hutomjua ngamia tu, utamwangalia na mbuzi, utamwangalia na maana sisi Waislamu ndio watu wa kwanza kuelezea kuhusu hayo.
Naam. Naam. La.
Licha kuwa wataalamu Waislamu na sayansi walikuwepo na wamefanya hiyo kazi, lakini sisi tumekuwa tumebobea zaidi kuhusu hiyo.
Naam, ndio, naam. Bila shaka, bila shaka.
Falyanzur al-insanu mimma khuliq, mwanadamu aangalie kaumbwa, khuliqa min ma'in dafiq.
Na nini? Naam.
Kwa mwanadamu kwanza afikirie kwamba yeye ni nani, asili yake nani.
Tone la manii.
Sio mtu anasema unajua mimi bana, mimi ndio mwenyewe bana.
Umetokea wapi?
Asili yako nini?
Naam.
Kwa ili kujua asili yako utajua wewe nani na utajua kudra utukufu wa Mwenyezi Mungu ambaye amekufanya uwepo ni ipi.
Naam, naam.
Sasa kiujumla, shekhe, hatuwezi kumaliza aya zote za tadabbur, lakini kila aya utakayosoma kwenye Qur'ani utaifanyia mazingatio na kumjua Allah.
Bila shaka, bila shaka. Labda shekhe wangu mpendwa Shekhe Zuberi, mpendwa mtazamaji, kila siku anaisoma vizuri Surat al-Fatiha takriban katika sala zake tano mara 17.
Mara 17.
Labda kidogo angepata japo mawili matatu kupitia Surat al-Fatiha kama ni mazingatio.
Suratul Fatiha ina mazingatio mengi sana, na ndio maana imeitwa Ummul Kitab, au majina mengine imeitwa, ndio inaongoza kwa kuwa na majina mengi.
Mama wa kitabu.
Al-Kafi, inatosha.
Naam, Ashafia. Naam.
Inasema kwamba Suratul Fatiha yake inatosha kuliko sura zingine.
Naam.
Kumjua Allah tu Suratul Fatiha inatosha.
Naam, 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 naam.
Tunapoanza kusoma tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, kwamba sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kwa mtu atadabbur kwanza atakana ukusanye zile sifa njema uzijue ni zipi, sifa nzuri ni zipi.
Na walillahi alasmaul husna, rudia kule, ona jina
Aha. Kwa sifa kila, maana kila unayojua sifa nzuri, kila sifa nzuri unayojua ni ya nani?
ya Mwenyezi Mungu. Tena ni sifa nzuri iliyokamilika kasoro.
Mwenyezi Mungu, isiyokuwa na kasoro. Rabbul alamin, mlezi wa
Wa ulimwengu wote.
ulimwengu wote. Tuchukue maana ya Rabb, yani maana ya mlezi. Tafsiri mlezi ni nani?
Mutawalli tarbiya.
Yani mtu ajichukulie kwamba baba ndio mlezi wa familia. Baba kabla hajatoka nyumbani kwenda kazini asubuhi, atajua kaacha vipi, watu watakula nini asubuhi, mchana, jioni, je, watoto wameenda shule, fee amelipa, ada, sijui kuna mgonjwa kafanyaje.
Na Na
Yani baba anatoka nyumbani, anatoka anajua nyumbani.
hii ni huruma ambayo Mwenyezi Mungu ameipandikiza katika moyo wa baba.
Aha.
Aha.
Sasa aywa. Sasa fikiria haya madaraka madogo tu alionayo baba. Tukija katika ngazi tofauti tofauti, kila mtu na madaraka yake. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio vyote hivi, yeye ndio Rabb, yeye ndio mlezi.
Ndo mlezi wake baba na watoto na walionayo
Wanyama, ndege, wadudu, malaika, vinavyoonekana, visivyoonekana.
malaika,
Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala anafuatilia hatua zao moja baada ya moja.
wayakhluqu ma la ta'lamun. Naam, sawa,
Sawa Sheikh? Kwa hiyo ukishafika tu alhamdulillah rabbil alamin. Alalamin ni dunia hili. Mwenyezi Mungu ndio mlezi wa dunia lote, ulimwengu mzima.
bila shaka ulimwengu mzima.
Kwa hiyo aya pia yake inatosha kumjua Mwenyezi Mungu uwezo wake ni upi.
Naam, naam. Barakallahu fik Sheikh wetu mpendwa Sheikh Zuberi, kwa sababu ya wakati naona aya ya mwanzo katika Fatiha imesisimua.
Aiyo.
Labda inshallah tukipata fursa nyingine tutaendeleza haya inshallah taala, ili yawe ni mwongozo na zingatio na tadabburi kwa kila yule ambaye atakayetusikia na kutufuatilia kupitia channel yao pendwa kabisa ya Istiqama.
Inshallah. Inshallah. Amin.
Tunakushukuru sana Sheikh wetu Zubair Rashidi Mbora wa kutoka kule Tabora, kwa Sheikh wetu Mohamed Mbege. Shukrani sana. Umeniambia kama Sheikh Mohamed ni katika mashekhe wako.
Shukrani sana. Ni katika mashekhe wangu mashallah ambao wameanza kunifundisha hadha baitun.
Naam. Naam,
Yani kaanza kunifundisha lugha, nahwu, kusoma kwake kidogo sarfu.
Masha Allah taala. Masha Allah, ana fadhila kubwa, ana fadhila kubwa Sheikh wetu.
Kwa ni mwalimu wangu.
Mwenyezi Mungu amhifadhi na amtakabalie amali zake na amali zetu vile vile.
Allah atamlipa kila la khair inshallah. Amin.
Najua atafurahi kusikia haya maneno Sheikh wetu. Jazakallah khair.
Inshallah.
Labda unataka kusema chochote kwa kumalizia?
Cha kumalizia ni kwa Waislamu wote Tubadilishe mazoea yetu katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Kama tulizoea kusoma tunavyosoma zamani, sasa tubadilishe tusome kitabu cha Allah kwa kukizingatia.
Kama Mwenyezi Mungu anazungumza na mimi.
Aha, huenda Mwenyezi Mungu akatuletea rehema yake.
Allahu akbar. Jazakallah khair. Kama vile kimekuwa ni kitabu kilichobarikiwa, Mwenyezi Mungu atubarikie maisha yetu, abarikie haya tuliyosema, yawe yametoka min alqalbi ila qulubi almustami'ina walmushahidina, yafike vile katika wale wanaosikiliza na kututazama, na yawe ni mwongozo katika maisha yao ili wapate kufanikiwa duniani na kesho akhira.
Amin. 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 Amin.
Mpendwa mtazamaji, tunafika mwisho wa kipindi cha leo kizuri kabisa katika bustani yako ya maarifa, hadi Mwenyezi Mungu atapojalia tukutane tena na tena na tena katika kipindi hichi, na kuacheni katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono.
Salam mpaka peponi.
Hadi pone. Jazakallah khair. Asante, asante, asante. Asante.
Warithi wa nabia utuletea yote tunotakiwa kutambua. Warithi wa nabia utuletea yote tunotakiwa kutambua.